Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Dr. Damas Daniel Ndumbaro kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Dr. Ndumbaro ambaye ni mbunge wa Songea mjini mkoani Ruvuma amechukua nafasi ya Dr. Susan Alphonse Kolimba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Faraji Kasidi Mnyepa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Dr. Mnyepa anachukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Profesa Mkenda amechukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 26 Septemba 2018 na tarehe ya kuapishwa kwao itatangazwa. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam.